Mi kwa mtu yoyote ambaye anakwenda South Africa ama hata nje ya South Africa kufanya video na msupport 100%, sababu mziki wetu tukikumbuka miaka ya nyuma ulikuwa ni hapa hapa tu Bongo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hii kutoka nje kwenda kufanya video inaonyesha kwanza mziki umekua, au sio? Hata watu wanapata kipato kidogo, sababu South Africa so cheap, unajua.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo mi kwangu naisupport 100%, sababu hata mimi mwenyewe na mipango hiyo, ila ni kujipanga tu.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
So tukiangalia gharama ambazo zinatumika nakuta ni kubwa sana. Ukiangalia soko la muziki wa Tanzania bado change sio kubwa sana zile za kuweza show, yani ilingane na kile unachokiwekeza kwenye muziki. Kwa upande wako hili unaizungumzaje? Kwa sababu mtu video kama wasanii, kuna baadhi ya wasanii wanasema wanashoot mpaka milioni 40, mwingine milioni 35. Ukiangalia game ya muziki jinsi ilivyo na jinsi tunavyolipanga, kwa sababu ndio hivyo inavyokuwa kwa hiyo imekuwa kuna interval kati ya gharama ambayo mtu ana invest kwenye nani na kile anachokipata. Hilo kwa upande wako umelifikiria na unaliweka katika engo gani?
Mimi wito wangu kwa wasanii ni kuwekeza kwenye shows. Yeah, sio lazima hii tunasema kwamba gharama ambazo unatumia ni tofauti na unazolipwa, kwa sababu tunasubiri kuitwa. Kama unakumbuka nilishasema hii ni biashara. Ili uweze kufanya shows ama kurudisha kile ulichofanya, ulichowekeza, lazima ufanye kazi. Na kazi saizi huwezi ukakaa unategemea promoter akupigie simu, au sio? Kama mimi najua na wimbo namba 1 umehit, video kali, mapokezi yalikuwa mazuri, naweza nikaandaa tour yangu kwa ajili ya kwenda kuonana na watu wangu.
Yeah. Yeah. Okay.
Ndio kuna vitu kama hizi social medias, Instagram, Twitter, Facebook, ku increase number of followers.
Yeah. Yeah.
Hiyo inakusaidia sasa, unaamua sasa labda mwaka huu unaingia, mwezi huu unaingia kanda ya Ziwa, mwezi huu unaingia kanda ya Kati, mwezi huu nitakuwa Dar es Salaam, unajua. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya as long as ukichukulia kama serious business na ukaanza kufanya tour zako mwenyewe, it pays.
Okay. Tusubirie album kwa Izzo B.
Yeah, rasmi, sababu ndo kama CV ya kazi. Yeah, ndo kama CV ya kazi. Kwa hiyo album inakuja na taarifa zitatoka, lakini kikubwa mziki mzuri.
Yeah.
Yeah.
Okay, mambo mengine kuambia mashabiki, waambiaje mashabiki wako kwa ujumla?
Watu wakae tayari, yani mpaka Mungu akisaidia hata mwezi wa 5 katikati, project mpya official kutoka kwa Izzo Bizness. Very very crazy dope joint dope everything. Watu wakae tayari, I'm coming for you guys. Mbeya City is on top.